Buenas noches a todos, buenas tardes, ¿cómo están?
Good afternoon to everybody. How are you doing?
Habari za jioni wote, mkoje?
Cuando me dijeron que yo no estuve en la junta cuando decidieron quién iba a predicar.
By the way, I wasn't at the meeting when they decided who was going to preach today.
Sikuwa kwenye kikao wakati alipoamua nani atahubiri leo.
Y cuando me dijeron, dije, pues yo creo que quisieron escoger el más viejito.
So when they told me who was preaching, that it was me, I said, I think they just chose the oldest person here.
Na wakati walipochagua nani atahubiri, wakanichagua mimi, nikasema kwamba wamechagua mzee tu.
Y entonces pensé, ¿por qué no escogieron al pastor Javier?
So then I thought, well, in that case, they should have chosen Pastor Javier.
Na kama wamechagua mzee, wangechagua Pastor Javier.
Realmente es un honor para mí que me den esta oportunidad.
It's an honor to have this opportunity.
Na nafurahi sana kuwa eneo hii.
Como escucharon, leímos en el Salmo 16 hace rato.
As we read in Psalm 16 earlier,
Na kama tulivyosoma katika Zaburi 16,
Y quiero hablar básicamente de dos versículos, el 5 y el 6.
I really want to focus on two verses, verses 5 and verse 6.
napenda niangalie sana na tusome sana verse yake ya 5 na ya 6.
Dice, Señor, tú eres mi herencia y mi copa. Eres tú quien ha afirmado mi porción. Bellos lugares me han tocado. Preciosa herencia me ha correspondido.
It says, Lord, you alone are my portion and my cup. You make my lot secure. The boundary lines have fallen for me in pleasant places. Surely I have delightful inheritance.
Inasema, wewe e Mwenyezi Mungu ndiwe riziki yangu kuu, majaliwa yangu yumo mikononi mwako. Umenipimia sehemu nzuri sana, naam urithi wangu ni wa kupendeza. Amen.
Y pensé por un tiempo qué título usar para este tiempo.
I thought for a while, what should the title be for the message today?
Nilifikiria sana kichwa cha neno leo itakuwa nini.
Y pensando, bueno, en este caso en mi persona,
And as I was thinking about me personally,
Na wakati nilipojifikiria mimi peke yangu,
pienso que tengo una muy especial herencia o heredad.
I feel that I have a very special inheritance.
naona kama vile nimerithi kitu cha maana.
Como pastor soy tercera generación de pastores, como Pastor David aquí.
I'm a third generation pastor like Pastor David.
Na nina mjukuu wangu ambaye ameshakuwa mchungaji kama mchungaji David.
Mis dos abuelos fueron predicadores laicos sin haber ido a un seminario.
Both of my grandfathers were lay pastors.
Na hata wazee wangu wa bibi zangu na wa babu zangu hapo mbele walikuwa nao wachungaji.
Y mi papá también fue pastor.
And my father was also a pastor.
Na hata baba yangu alikuwa pia mchungaji.
Entonces soy tercera generación de cristiano, pero no solamente cristiano, sino metodista libre.
So I'm a third generation, not just Christian, but I'm a third generation Free Methodist.
Kwa hiyo mimi siko tu Mkristo generation ya tatu, bali niko hata Methodist kwa mtoto wa tatu katika familia.
Y después de mí están mis hijos y ahora mis nietos dentro de nuestra iglesia metodista libre.
And then after me are my children, and then my grandchildren that are also part of the Free Methodist Church.
Na baada yangu ni watoto wangu, na baada ya watoto wangu ni wajukuu ambao watakuwa katika kanisa hili la Methodist huru.
Y para mí esto es mi heredad.
And for me, that is my inheritance.
Na mimi hiyo ndio urithi wangu.
Cuando se menciona la palabra heredad o herencia, lo primero que viene a nuestra mente posiblemente es una propiedad, edificios, casas o tal vez dinero.
When we think about an inheritance, we think about a property or maybe a house or even money.
Lakini wakati tunapofikiria urithi tunadhani kwamba ni pesa, nyumba au gari.
Parte del versículo 6 dice, preciosa herencia me ha correspondido.
But the last part of verse 6 says, surely I have a delightful inheritance.
Lakini sehemu ya mwisho ya verse ile ya 6 inasema kwamba nina urithi mzuri unaopendeza.
En esta tarde estamos disfrutando de lo que es, por ejemplo, una herencia cultural.
I think this evening we've enjoyed a cultural inheritance.
Na naona urithi wa makabila tofauti tofauti jioni ya leo.
No puedo entender lo que cantaron en Swahili.
I couldn't understand what they were saying in Swahili when they were singing,
Na sikuwa naelewa walikuwa naimba nini Mkiswahili wakati walikuwa naimba.
Pero se puede percibir una pasión muy profunda.
but I could feel the passion that you were feeling.
Lakini niona njaa ambao walikuwa wakiimba nayo au ile hamu.
Y eso es la alegría, eso es el gozo de tener una heredad firme.
And that is the joy, that is the happiness of having a strong inheritance.
Na hiyo ndio furaha ya kuwa na urithi kubwa.
Pero más allá de eso, también estamos hoy celebrando la alegría de una herencia espiritual.
But beyond that, we're celebrating today an inheritance, a spiritual inheritance.
Na zaidi ya hivyo tumepata urithi wa kiroho.
Como metodistas libres, somos primero que cualquier otra cosa un pueblo de reino.
As a Free Methodist, we're first and foremost a kingdom people.
Na kama Wamethodisti tuko wa kwanza watu wa ufalme.
Es decir, personas que tenemos un sentido de identidad, de pertenencia.
We are a people that have a sense of identity, a sense of belonging.
Na tunajua tunaye ambaye ni Mungu wetu.
Y sabemos que en todos los años de la historia de la iglesia cristiana, Dios ha levantado muchos movimientos.
And we know that throughout the history of the Christian church, God has lifted up and raised up a lot of movements.
Y por supuesto, todos.
Na tunajua katika historia ya kanisa Mungu ameinua watu wengi na ameinua vitu vingi.
Soy acostumbrado a español, inglés y ahí.
I'm used to Spanish and English, and then it stops.
Nimeshazoea Kiingereza na Kispanish na Kiingereza na ndo mwisho.
Pero, y todos estos movimientos han enriquecido el mundo entero con el mensaje poderoso de Cristo Jesús.
And I believe that all of those movements have enriched the body of Christ with the message of the goodness of God.
Na ni hayo mambo ambayo Mungu amekuza katika familia ndio imesababisha hata familia ya Mungu kuonekana kuwa kubwa siku hizi, siku ya leo.
Pero quiero mencionar en esta tarde que nosotros somos herederos de un legado, podríamos decir, de Juan Wesley y de B.T. Roberts.
So we are the inheritors of a legacy left to us by John Wesley and B.T. Roberts.
Na sisi tu kanisa ambayo imeundwa au ambayo imeanzishwa na mtu anaitwa kwa jina la Yohana Wesley.
Y no solamente celebramos lo que Dios hizo en el pasado cercano y lejano,
Not only do we celebrate what God has done in the near past, but also in the far away past.
Na huwa hatusherekei tu sababu ni muundo ambao ulioanza hapo nyuma, lakini muundo ambao ulioanza hata zamani hapo.
también continuamos celebrando lo que Dios sigue haciendo en nuestros días.
But we are so thankful that we can celebrate what God is still doing today.
Na tunaendelea kushukuru na kusherehekea kwa yale ambayo Mungu anaendelea kufanya hata kwa siku ya leo.
Así que cuando nosotros hablamos de nuestra identidad, esto habla de valores, representa valores espirituales.
And when we talk about identity, we're talking about values. We're talking about spiritual values.
Na wakati tunapoongelea kuhusu sisi tu watu wa mtu mmoja, tunaongelea kuhusu muonekano wetu au muonekano wa Kikristo.
Si observamos un poquito las noticias, no solamente en nuestro país, sino alrededor del mundo, todos los acontecimientos,
If we're watching the news, if you like to watch the news, things are happening not just in our country, but throughout the world.
Sorry, come again.
If you watch the news, there's things happening not just in our country, but throughout the world.
Na wakati tunapoangalia taarifa za habari, kuna mambo mengi ambayo yanatokea sio tu katika nchi, hata katika ulimwengu mzima.
podemos darnos cuenta que estamos viviendo en un tiempo de división, en un tiempo de separación, y esto crece cada vez más fuerte.
And it's becoming more apparent that every day we are living in a time that we are more divided, we are more separated from each other.
Na inaendelea kuonyesha kwamba katika dunia hii ya sasa tunaona utenganifu umezidi kuliko sisi kuwa pamoja.
Y más allá de eso, estamos en medio de un tiempo de un liberalismo espiritual.
But we're also in a time of spiritual liberality.
Pero gracias.
Okay, sorry, I'm sorry. I could barely hear on this side.
Spiritual liberality. We're in a time of spiritual liberalism.
Na tuko kwenye muda ambao tunawekwa uhuru kiroho.
Pero siempre nosotros, como Iglesia Metodista Libre, nos preguntamos, ¿cuál es el camino?
But as a Free Methodist church, we should ask ourselves, what is the way?
Na kama kanisa ya Kimethodisti tunafaa tujiulize njia ni ipi?
Y tenemos un compromiso muy fuerte Con algo que Juan Wesley llamaba la vía media, es decir, mantenerse en el centro.
And John Wesley said that our goal should be to remain in the center of the lane.
Na Yohana Wesley amesema kwamba njia yetu inafaa iwe katikati.
Así que como Iglesia Metodista Libre, somos una iglesia que toma en serio el Evangelio, que basamos nuestras convicciones únicamente en Cristo Jesús.
So as a Free Methodist Church, we take seriously the gospel. We focus our beliefs in Jesus Christ.
Na kama kanisa la Kimethodisti tunachukua sana kwa muhimu sana injili yetu na mahubiri ya injili, na tunaheshimu sana mkombozi wetu Yesu Kristo.
Y pasé un tiempo reflexionando en lo que compartiría esta tarde.
I've spent some time thinking about what I would share today.
Nilichukua muda kufikiria ni nini nitahubiri asubuhi ya leo, jioni ya leo.
Y tomé diferentes notas, tomé diferentes caminos.
And I took a lot of notes, and I thought of many ways that I could go.
Na nikachukua, nikaandika, nikaangalia njia tofauti tofauti ambayo naweza nikahubiri.
Y finalmente puse mis ojos, fijé mi vista en una iniciativa de nuestro grupo de obispos.
And I landed on an initiative that was started by our bishops.
Na ikafikia nikasema kwamba tutaanza na wa bishop wetu, wa askofu wetu.
Y básicamente eso es lo que estoy compartiendo en esta tarde.
So that's what I want to share with you today.
Na ndio nitapenda niongelee asubuhi, jioni ya leo.
Una parte muy importante de esa heredad que nosotros tenemos en Dios es que nuestra iglesia habla de una santidad vivificante.
A very important part of a belief in the Free Methodist Church is that we believe in a vibrant and a living holiness.
Na kitu cha maana sana katika maisha yetu ya Kikristo, huwa tunaamini kwamba sisi kama Wakristo tunabidi tuishi maisha matakatifu.
Y esto es un llamado de Dios que tenemos, un llamado a la santidad.
We're called to have life-giving holiness by God.
Na tumeitwa kuishi maisha matakatifu na Mungu.
Y la idea de hablar de un llamado a la santidad no es algo que impone una carga encima de nosotros,
And when we talk about holiness, we don't feel that it's a burden upon us.
Na wakati tunapoongelea utakatifu au utakaso, hatuoni kama vile ni mzigo kwetu.
sino que más bien cuando nosotros nos concentramos en ese o ponemos atención a ese llamado de santidad, más bien somos más livianos, somos más libres.
But when we think about the holiness that we're called to, we feel lighter, we feel more agile.
Na wakati tunaposikia, tunapohubiri au tunaposoma kuhusu utakatifu, tunasikia na ile hamu au tunasikia na ile furaha na tunapenda kuwa kama vile.
Porque cuando obedecemos el llamado de la santidad, la carga de pecado no está sobre nosotros.
Because when we obey the call to holiness, the burden of sin is no longer upon us.
Na wakati tunapokubali kuishi maisha matakatifu, ile nguvu au ile uwezo wa dhambi inatoka ndani yetu.
Otro de los elementos de la heredad que tenemos como metodistas libres
Another one of our values is Free Methodist Church
Na kitu kingine ambacho sisi kama kanisa la Kimethodisti huru
es la justicia impulsada por amor.
is Christ-driven justice or love-driven justice.
ni kuonyesha upendo wa Yesu.
La misma justicia que Jesucristo practicó cuando trajeron a aquella mujer que habían sorprendido en adulterio.
It's the same justice that Jesus showed when they brought him a woman that had been caught in the act of adultery.
Na ni haki ile au ni upendo ule ambao Yesu alionyesha wakati ule mwanamke alipoletwa kwake.
Cuando aquellos religiosos dijeron, queremos ver aquí la justicia, esta mujer ha sido sorprendida en adulterio, queremos ver qué vas a hacer con eso.
When the religious people brought this woman to Jesus and said, "We want justice. She was caught in the act of adultery. What will you do?"
Wakati watu wa dini walipomleta mwanamke ule wakamwambia Yesu kwamba tumemkuta na anafanya kosa la kuzini. Kwa hiyo wewe kama mkombozi, wewe Yesu utafanya nini?
Y vinieron al lugar correcto, vinieron al lugar de donde sale la justicia de Dios mismo.
Maybe they weren't aware that they came to the right place. They came to the place that justice flows from.
Na wengi hawakujua kwamba wamefika sehemu nzuri wala sehemu ambayo inafaa, sababu sehemu ambayo Yesu alipokuwa yeye ndiyo chanzo cha haki.
Y esa es la manera. Y esa es la manera de la justicia de Dios, amor.
And that is what drives the justice from God. Love.
Na hicho ndicho kinachosababisha Mungu aonyeshe haki, ni upendo wake.
Ellos venían con sus propias ideas de justicia,
The religious people brought this woman with their own ideas of justice.
Watu wa dini walileta mwanamke huyu wakiwa na haki tofauti kichwani mwao,
pero se encontraron con un Jesucristo lleno de compasión, especialmente hacia los oprimidos.
But they were confronted with a Jesus that was filled with compassion for those that were oppressed.
lakini walikuja wakakuta Yesu ambaye alikuwa amejaa huruma, anayewahurumia wale ambao walikuwa wakiteseka.
Y eso es uno de los elementos más importantes que tenemos de nuestros valores, que forman parte de nuestra heredad.
That's one of the most important values that we have as part of our inheritance.
Na hicho ni kitu ambacho watu tunarithi sisi kama watu wake.
Otra de las cosas que es también muy importante es la multiplicación impulsada por Cristo.
Another one of our values is Christ-compelled multiplication.
Na thamani nyingine yetu ni kuongeza kanisa la Mungu.
Y eso no es otra cosa más que el Evangelio de Jesucristo.
And that's just the gospel of Jesus Christ.
Na hiyo ni injili ya Yesu Kristo.
El mensaje que no solamente Él proclamó, sino el mensaje que Él vivió y que Él ministró.
The message that he not only shared, but the message that he lived, the message that he showed us.
Na sio tu habari ambayo aliyohubiri, bali ni habari ambayo yeye peke yake alionyesha kwa mfano kupitia maisha yake.
Jesucristo encendió algo que se iba a extender por el mundo entero.
Jesus ignited something that was to spread throughout the whole world.
Na Yesu alianzisha kitu ambacho kitakachosambaratika ulimwengu mzima.
Y eso somos ahora nosotros, la Iglesia Metodista Libre. Estamos por todo el mundo.
And that's what we are as a Free Methodist Church. We are all over the world.
Na hivyo ndivyo tulivyo sisi kama kanisa la Kimethodisti Huru, tuko mahali popote ulimwengu mzima.
Y es algo asombroso como, por ejemplo, de aquí de los Estados Unidos,
It's something amazing how from here, from the United States,
Ni kitu ambacho kilichoanza hata hapa.
de la Iglesia Metodista Libre de aquí, un día salieron misioneros a África, Asia, Europa, Latinoamérica, el Medio Oriente, etcétera.
we had missionaries that went from the United States to Africa, to Europe, to Latin America, to all parts of the world, to Asia.
Na tuna wamisioneri ambao waliotoka katika nchi wakaenda Afrika, wakaenda ngambo za Asia, wakaenda ngambo za hata ngambo ya hawa wa Latin zote, wakaenda kusambaza injili ya Yesu.
Y tenemos el privilegio que, no sé, Mayra creo que no está esta tarde entre nosotros, pero de tenerla aquí en Arizona.
And we have the privilege of having one of those people here in Arizona. She's not here with us today, I don't think.
Na tumepata bahati ya kuwa na misioneri huyo mmoja katikati yetu hapa jioni ya leo.
Mayra, que fue misionera en África, está acá en Arizona.
Maida, who's a missionary to Africa, lives here in Arizona now.
Myra alikuwa misioneri pale Afrika, anaishi hapa Arizona kwa sasa.
Y ahora no solamente en Arizona, sino en diferentes regiones de Estados Unidos, tenemos hermanos que han venido de África a vivir acá.
And now, not just in Arizona, but throughout the United States, we have African brothers and sisters that have come to live here with us.
Na sio tu kwenye state ya Arizona, lakini hata katika state zingine tuna ndugu zetu kutoka Afrika ambao wako wanaishi pamoja na sisi hapa.
Y toda esta multiplicación sigue sucediendo en nuestro tiempo alrededor del mundo en la Iglesia Metodista Libre.
And this Christ-compelled multiplication is being lived out all throughout the world through the Free Methodist Church.
Kama vile Yesu alivyohubiri kwa wengi, na hata hivyo katika kanisa la Methodist na sisi tunaendelea kukuza kanisa na tunawagusa watu wengi.
Y algo más que también forma parte de nuestra heredad es esa colaboración intercultural.
Another one of our values is intercultural collaboration.
Na kitu kingine ambacho tunachothamini sisi kama kanisa la Methodist ni kuungana.
Porque desde el principio la intención de Dios, nuestro Creador, fue tener un pueblo que se formara de toda nación,
From the beginning, it was God's plan that his people would be a part of every nation.
Tangu mwanzo ulikuwa mpango wa Mungu kuunganisha watu wake kutoka eneo zote zile ulimwenguni.
de toda cultura, de toda etnia, de todo idioma, un pueblo unido en Cristo Jesús.
From every culture, from every ethnicity, from every language, a body united through Jesus Christ.
Kutoka kwenye lugha tofauti, kwenye kabila tofauti, wote wamekutanishwa kuwa kitu kimoja, kuwa familia moja ndani ya Yesu Kristo.
Y un ejemplo claro de esto es esta iglesia, Phoenix Life.
And I believe that we are in an example of that here.
Na hapa katika kanisa tunaonyesha mfano wa hivyo.
Como aquí cada domingo se reúnen personas de diferentes naciones.
In this very place, every Sunday, people from every nation gathers.
Na katika kanisa hii watu kutoka sehemu nyingine, watu kutoka sehemu tofauti tofauti wanaingia katika kanisa hii.
Y hay una colaboración intercultural y pueden estar unidos adorando a Cristo y alcanzando a personas de diferentes culturas.
And there's intercultural collaboration to reach other people from other cultures.
Na wanaungana wao hata kama wanatoka kabila tofauti, wanaungana ili wapate kuwakokota watu wengine.
Y puedes mirar en esta tarde a tus lados y encontrar que somos personas muy diferentes unos de otros.
And as you look around, you can see that there's people and that we maybe are very different in some ways.
Na ukiangalia utaona kuko watu ambao unaona uko na utofauti nao.
Y esto es como experimentar un poquito de lo que vamos a tener después.
And I believe that this is just a little sample of what we're going to experience someday.
Na naona hii ni mfano kidogo tu ambao tutakayoiona huko juu.
En Apocalipsis capítulo 7, versículo 9 dice: después de esto vi una enorme multitud de todo pueblo y toda nación, tribu y lengua, que era tan numerosa que nadie podía contarla. Estaban de pie delante del trono y delante del Cordero, vestían túnicas blancas y tenían en sus manos ramas de palmeras.
In Revelation 7:9, it says the following. After this, I looked, and there before me was a great multitude that no one could count, from every nation, tribe, people, and language, standing before the throne and before the Lamb. They were wearing white robes, and they were holding palm branches in their hands.
Na Ufunuo 7:9 inasema, kisha nikatazama nikaona umati mkubwa wa watu wasiohesabika, watu wa kila taifa, ukoo, jamaa na lugha, nao walikuwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya Mwanakondoo, wamevaa mavazi meupe na kushika matawi ya mitende mikononi mwao.
Y yo no sé cómo esto va a ser posible.
Listen, I can't imagine how this is going to be possible someday.
Na huwa nafikiria hai itawezekanaje hii ionekane kwa siku ya leo.
Aquí necesitamos hacer pausas.
Because right now we have to make pauses so we can all understand what is being said.
Kwa hiyo kwa sababu kwa muda huu tuna watu ambao wanaotusaidia ili tuelewe ni nini kinachosemeka.
Y ahí nos dice que vamos a llegar personas de todo el mundo, de todas las tribus, de todas las lenguas, de todas las naciones.
But the scripture tells us that someday there will be people from every nation, from every tribe, from every culture, from every language.
Lakini Biblia inatuambia kwamba kutakuwa watu kutoka katika kabila, kila kabila, kila ukoo na kila lugha, wote watakuwa wanaelewana.
Y no vamos a necesitar interpretación.
And you won't need to be interpreted.
Na hatahitaji mtafsiri kukutafsiria.
Y el último elemento que quiero mencionar acerca de lo que celebra nuestra heredad
The last value that I want to talk about this part of our inheritance
Na hiyo ni moja wapo ya urithi wetu.
es una revelación otorgada por Dios.
is God-given revelation.
Na chingine ni ufunuo wa Mungu.
Vivimos en una época donde demasiadas personas alrededor del mundo están explotando el evangelio en manera egoísta.
We live in a time where people throughout the world are exploiting the gospel for their advantage.
Na tunaishi kwa muda huu, tunaishi wakati ambao watu wanatumia neno la Mungu ili wao wafaidike.
Vivimos en un tiempo donde muchas personas están hablando de nuevas revelaciones.
We live in a time where people are saying they are getting new revelations that are not from the Bible.
Na tunaishi wakati ambao watu wanatoa ufunuo ambao usiotoka kwenye neno la Mungu.
Y tenemos diferentes movimientos alrededor del mundo influyendo mucho en esto.
And there's so many different movements and opinions throughout the world.
Na kuna wengi ambao wanakuwa na mawazo mengine tofauti na wanaunda kundi nyingine tofauti tofauti.
Y muchas personas auto asignándose títulos.
And there are people that are assigning themselves a title or a authority.
Na kuna watu wanajipa ule ukuu ambao watu hawajakubaliana na wao wenyewe wanajipa.
Y muchos movimientos han surgido alrededor del mundo, supuestamente por medio de una revelación que vino de Dios.
And there's movements that are popping up, and they're saying that this is through a new revelation that they claim to be from God.
Na kuna watu wengine wanakuja na ufunuo mpya ambao wanasema kwamba huu ndio ufunuo kutoka kwa Mungu.
Nosotros como Iglesia Metodista Libre tenemos la convicción de que la Biblia es la palabra inspirada de Dios.
But as a Free Methodist Church, we believe that the Bible is the inspired Word of God.
Lakini kama kanisa huru la Kimethodisti tunaamini kwamba Biblia ndiyo neno takatifu la Mungu.
Y es nuestra autoridad absoluta en todo lo que tiene que ver con la fe y la vida práctica.
And we believe that the Scripture is the authority over everything in our lives, even the practical things in our lives.
Na tunaamini kwamba neno la Mungu ndio miongozo ya maisha yetu.
Y finalmente somos una iglesia organizada alrededor del mundo, tenemos nuestros obispos a la cabeza,
We're a church that is throughout the world. We have bishops that are supporting us at the top.
Na tuna makanisa sehemu zote na tuna wa bishop ambao wanaotusaidia.
pero aún nuestros obispos que están a la cabeza y tienen la autoridad,
But even the bishops that are over us and they have authority,
Na hata wale mabishop ambao wako juu yetu wana nguvu ndio.
ellos dicen, la autoridad final la tiene la palabra de Dios.
they will say that the ultimate authority is the Word of God.
Lakini hata nao watu wakwambia kwamba nguvu kubwa zinatoka katika neno la Mungu.
Así que nuestra heredad cuenta con una revelación otorgada por Dios.
So part of our inheritance is that we believe in a Christ-given revelation.
Na kwa hiyo kama urithi tumerithi ya kwamba tunajua kwamba tuna ufunuo ambao uliokuwa ndani ya Yesu Kristo ambao unapatikana katika neno lake.
Y podemos decir, esta es nuestra heredad.
And we can confidently say this is our inheritance.
Na tuna nguvu za kusema kwamba huu ndio urithi wetu.
Primera de Pedro, capítulo 2, versículo 9.
1 Peter 2:9 says the following.
Pero ustedes no son así porque son un pueblo elegido. Son sacerdotes del Rey, una nación santa, posesión exclusiva de Dios. Por eso pueden mostrar a otros la bondad de Dios, pues Él los ha llamado a salir de la oscuridad y entrar en su luz maravillosa.
It says, but you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light.
Petro wa kwanza mstari wa ya sura yake ya pili mstari wa 9 anasema, lakini ninyi ni ukoo mteule, makuhani, lakini ninyi ni ukoo mteule, makuhani na mfalme, taifa takatifu, watu wake Mungu mwenyewe, mlioteuliwa kutangaza matendo makuu ya Mungu aliyowatendeeni kutoka gizani akawaingiza katika mwanga wake mkuu. Amen.
Y me gustaría finalizar esta parte poniéndonos de pie
So I'd like to finish by asking you to please stand.
Napenda nimalize kwa kuambia kwamba tusimame.
y poniendo nuestra mirada en este versículo que hemos leído al final.
And I want us to focus on what we just read, the scripture that we just read.
Na napenda tusome tena ile eneo ambayo tunatoka kusoma.
Mirándonos a nosotros mismos como ese pueblo escogido por Dios.
Can you see yourself as that chosen people of God?
Wakati unaposoma neno hili unajiona kama wewe mteule wa Mungu.
Y que estamos aquí en Arizona como sacerdotes del Rey de Reyes y Señor de Señores.
Do you understand that we're in Arizona as royal priest of the Lord of Lords and the King of Kings?
Na mnaelewa kwamba hata kama tunaishi hapa Arizona, sisi ni makuhani wa mfalme, sisi ni wana wake.
Y podemos ver aquí enseguida dos cosas muy importantes.
And then there's two things that follow that are so important.
Na kuna mambo mawili ambayo yanayofuata ambayo yako ya maana sana.
Dice, son una nación santa y son posesión exclusiva de Dios.
He says, you are a holy nation and you're a special possession of God.
Inasema kwamba nyinyi ni taifa takatifu, watu wake Mungu pekee.
Acabamos de celebrar la crucifixión y la resurrección.
We just celebrated the crucifixion and the resurrection of our Savior.
Tumesherekea kuteswa lakini na kufufuka kwa Yesu pia.
Y ahí podemos ver Cómo es que somos posesión exclusiva de Dios.
And we can see how we are a special possession of God Himself.
Na tunaona jinsi gani tulivyo taifa takatifu la Mungu peke yake.
Hace un llamado a salir de la oscuridad,
So this verse is calling us out of darkness,
Na hii verse inatuita tutoke gizani,
porque el mundo entero está en tinieblas.
because the world is in darkness.
Pero
katika sababu ulimwengu uko katika giza.
donde está Jesús no hay tinieblas.
But where Christ lives, there is no darkness.
Lakini pale ambapo Yesu yupo hakuna giza.
Cuando hubo tinieblas en Egipto antes de que el pueblo saliera a la libertad,
When there was darkness in Egypt before the people were freed from slavery,
Wakati kulipokuwa giza katika nchi ya Egypt, mbele ya Mungu kuchukua watu wake,
en todo Egipto y en todas las casas había oscuridad.
there was darkness in all of Egypt, in all the homes.
na kulikuwa giza katika nchi ya Misri katika nyumba zao zote,
Pero en cada una de las casas de los hijos de Dios había luz.
But in every home of the children of God, there was light.
lakini katika kila nyumba ya mwana wa Mungu kulikuwa mwanga.
Así que podemos decir, en medio de un mundo que está saturado de tinieblas,
So we can say that in the midst of a world that has fallen into darkness,
Kwa hiyo tunaweza tukasema katika ulimwengu ambao umeanguka katika giza, au uko katika giza,
hay una luz dentro de nuestros hogares, dentro de nuestras familias.
there can be a light in your home. There can be a light in your family.
kuna uwezekano mwangaza kuwa ndani ya nyumba yako, ndani ya familia yako.
Y me gusta mucho cómo en la Iglesia Metodista Libre usamos mucho luz y vida.
And I love how in the Free Methodist Church, a lot of our churches are called Light and Life.
Na napenda sana kanisa zetu nyingi za Kimethodisti zinaitwa nuru na maisha.
Porque en Jesús está la vida y Él es la luz de los hombres.
Because in Christ there is life, and He is the light.
Sababu katika ndani ya Yesu ndipo paliko nuru na yeye ndiyo nuru.
Vamos a orar.
Let us pray.
Tuombe.
Señor, te damos muchas gracias en esta tarde,
Father, we thank you this evening
Mungu, tunakushukuru jioni ya leo,
porque en esta primera ocasión que nos hemos reunido para celebrar como iglesias de Arizona,
because on this first Arizona reunion,
sababu katika mkutano huu wa kwanza wa hapa Arizona
nos podemos regocijar que tenemos una gran heredad.
we can rejoice in an amazing inheritance.
tunaweza kufurahia urithi wetu.
Somos parte de la Iglesia Metodista Libre.
We are a part of the Free Methodist Church.
Sisi tuko ndani ya kanisa huru la Kimethodisti
Somos parte de una iglesia que ha sido un movimiento en todo el mundo.
We are part of a movement that has grown throughout the world.
na tuko wamoja katika wale ambao umewatuma ulimwenguni pote,
Pero sabemos que todo esto no sería posible sin tu presencia.
But we understand that none of this would have been possible without your presence.
lakini tunaamini ya kwamba haya yote haingewezekana pasipokuwa nguvu zako.
Dios y nosotros como Iglesia Metodista Libre en Arizona
And Father, as the Free Methodist Church in Arizona,
Na Baba, kama kanisa huru la Kimethodisti hapa Arizona,
no podemos seguir y ser efectivos si tú no estás con nosotros.
we can't possibly be effective if you're not with us.
hatutaweza pasipokuwa wewe nguvu zako kwa pamoja nasi.
Por eso en esta tarde lo principal que celebramos es tu presencia.
So, Father, the main thing we're celebrating here tonight is your presence.
Na tunachoomba jioni ya leo ni nguvu zako.
Y podemos decir, como el rey David, es hermosa la heredad que me ha tocado.
And tonight we can say, like King David said, it is a wonderful inheritance that we have received.
Na kama inavyosema katika Zaburi ya kwamba ni urithi mkubwa ambao tunaupata kutoka kwako.
Dios, gracias en el nombre de Jesús. Amén.
Father, thank you in Jesus' name.
Asante Mungu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Dios te bendiga.
God bless you.
Amen. How amazing it is to worship the living God. Amen.